Asimuone Dokta Mwinyi huko, anajenga taifa lake. Asimuone Dokta Mwinyi huko, anajenga taifa lake. Jenga, jenga taifa lako. Jenga, jenga taifa lako. Jenga, jenga taifa lako. Asimuone Dokta Mwinyi huko, anajenga taifa lake. Asimuone Dokta Mwinyi huko, anajenga taifa lake. Jenga, jenga taifa lako. Jenga, jenga taifa lako.
Niseme tuko katika maadhimisho ya miaka 2 ya uongozi wa rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tumesema tupate nafasi ya kukutana na wananchi katika maeneo mbalimbali. Dhamira yetu tuwasikie, lakini pia na sisi tuwaambie yale ambayo yametekelezwa katika maeneo yetu. Inawezekana wananchi wa hapa Micheweni wanaona barabara tu hii moja iliyojengwa hapa, pengine wanajua jengo hili tu tulilolijenga karibuni, lakini mengine mengi ambayo yako katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar labda hawapati fursa kuyaona. Kwa hiyo tukasema tufanye ratiba ya wiki nzima iliyoanza tarehe 2 na inamaliza leo, tunapumzika kesho tarehe 8 inshallah tutakuwa katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi pale Wete kwa ajili ya kilele cha maadhimisho haya, na mwenyewe Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi atakuwepo mwenyewe. Atapata nafasi ya kuzungumza mengi na yeye kuhusiana na huko tunakokwenda mbele. Wale watakaopata nafasi kwa utaratibu utakaowekwa, basi tunawakaribisha. Tuna barabara 6 ambazo tutazijenga ndani ya wilaya ya Micheweni, barabara za ndani, ukiacha barabara hii ambayo inajengwa kwa utaratibu wa ZIPA. Kwa tuna barabara 6 zenye urefu wa kilomita 47. Kwa bahati wilaya Micheweni ndio yenye barabara nyingi zaidi za ndani kwa urefu, yani kilomita nyingi zaidi kuliko wilaya zote 4 za Pemba. Wilaya hii ina kilomita 47. Wilaya ya wapi Wete ina kilomita 33. Wilaya ya Chake Chake ina kilomita 29.5 na wilaya ya Mkoani ina kilomita 24.7. Kwa ukitizama tuna kama kilomita 134.5. Kwa hivyo wilaya ya Micheweni imepata bahati kubwa sana.
Ametimia miaka 2 ya uongozi wake. Sisi wananchi wa wilaya Micheweni tunamshukuru sana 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 kwa mazuri ambayo anaendelea kutufanyia. Wananchi wenzangu wa Micheweni, nikwambie mgeni rasmi, siku zote wanakuwa wanafurahia na wanakuja ofisini kuja kuleta hizo shukrani. Kwa kweli tunaomba kwa pamoja utufikishie shukrani zetu wana wa wilaya Micheweni, umwambie tunamshukuru sana, lakini na sisi tunaahidi tutamuunga mkono na tunaahidi hatutomwangusha. Nasema hayo Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutambua kwamba Mheshimiwa Rais ana mengi mazuri aliyotufanyia wana wa wilaya Micheweni. Binafsi wananchi wenzangu wa Maziwa Ng'ombe pamoja na Kiuyu, sisi ndio tunajionea kwa macho yetu. Ndio maana leo hii tukakuta wakuu wa wilaya na wao wamekuja kuungana nasi, tukitambua kwamba maendeleo ambayo yatapatikana maeneo huru ya uwekezaji ni kwa Pemba nzima, ni kwa Zanzibar nzima. Niendelee kuwashukuru sana wananchi wa Maziwa Ng'ombe pamoja na wananchi wa Kiuyu kwa mashiriki.
Ushirikiano yao makubwa ambao wametuonyesha kipindi chote ambapo mradi huu ulipoanza. Kwa kweli wananchi hawa wako bega kwa bega kuhakikisha mradi unafanikiwa kwa 100%.